Viongozi sisi wa halmashauri ya Nsimbo tujue ndani ya vitongoji vyetu tuna idadi ya watu wangapi, kwenye vijiji vyetu tuna watu kiasi gani, pamoja na kata zetu tuko kiasi gani, kwa ajili ya mtazamo wa maendeleo chanya katika taifa letu. Na vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba nishukuru takwimu. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi kama wabunge na sisi kama viongozi waliokuwa hapa mbele yako tumepata fursa kubwa kujua sasa wakina mama tuko wangapi, wakina baba tuko wangapi, vijana tuko wangapi, ili hawa viongozi kutoka hapa wataenda kuwatafuta wakina mama wako wapi na vijana wako wapi, wapiga kura wetu wa vijiji na vitongoji wako wapi.
Mgeni rasmi, mafunzo haya ni utekelezaji wa mpango kazi wa usambazaji na mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa ya mwaka 2022. Madhumuni ya mpango kazi huu ni kuhakikisha wadau wote katika mfumo wa uzalishaji na usambazaji wa takwimu rasmi nchini wanapata matokeo ya sensa na kujengewa uwezo wa kuyatumia. Hivyo tupo hapa leo kutoa matokeo na wakati huo huo kuwajengea uwezo wa kuyachambua na kuwaonyesha namna yanavyoweza kutumika ili kuwasaidia katika kutekeleza majukumu yenu ya kila siku ya kutumikia wananchi. Mpango kazi wa usambazaji wa mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa umeainishwa makundi mbalimbali ya walengwa kuanzia ngazi ya taifa hadi ngazi za chini za utawala. Ndio maana leo tuko hapa na viongozi, watendaji na wawakilishi wa makundi mbalimbali katika halmashauri yetu ya Nsimbo. Ndugu washiriki wa mafunzo, mafunzo kama haya yanaendelea kufanyika kwa makundi mbalimbali kuanzia ngazi ya taifa hadi ngazi ya halmashauri na katika baadhi ya mikoa yakijumuisha viongozi na watendaji wa serikali kuu na serikali za mitaa, wawakilishi wa makundi mbalimbali katika jamii, wadau wa maendeleo, viongozi wa dini, siasa, mila na desturi. Azma ya serikali yetu ni kuhakikisha wadau wote wakiwemo viongozi na wananchi wanajengewa uwezo wa kuelewa namna ya kuyapata, kuyatumia kwa namna mbalimbali kama vile kutoa maoni yao katika masuala ya maendeleo.
Semina ya sensa ni nzuri kwa sababu kimsingi watu tulihesabiwa vizuri, mambo yalienda vizuri, lakini hatukuwa na matokeo. Kwa hiyo semina hii inatupa fursa ya kujua nini kilihesabiwa, matokeo yalikuwaje. Kwa kweli naiona ni nzuri, itawaelewesha watu wengi, wataelewa, hata yule mtu wa chini ataelewa vizuri.
Kuhusu haya mafunzo au semina ya sensa, sisi kama sisi wananchi tumefurahi. Kwanza ni tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kuyasogeza karibu na sisi, kwa sababu yanatupa mwanga na sisi wananchi hapa ambao tulikuwa hatuelewi kujua ufanye nini. Na maendeleo ili yaje lazima yawe na bajeti. Na sensa ya watu na makazi maana yake ni kuyatambua yaliyopo ndani ya maeneo ili kuweza kuleta maendeleo, huduma kwa jamii, ili hata kama mnapokuwa mnafanya jambo lolote lile, hususan kama sisi kwamba tunajihusisha na kilimo, serikali ndio inaweza ikajua kwamba hao watu waliopo hapa tunaweza tukawaongezea eneo la kufanya shughuli za kilimo au la ufugaji.
Elimu tumeipokea kwa furaha sana. Ni kweli tumeangalia idadi tuliyoipata, tumepokea vizuri sana, tumefurahia sana na tumefurahia sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nsimbo kutuletea walimu wa kuweza kutufafanulia vizuri, maana tumeipokea vizuri na imetuingia vizuri, imetukaa kichwani. Ndio kwa maendeleo vizuri sana, pia itatusaidia hata kwenye kipindi cha uchaguzi 22 25, nadhani itatusaidia sana.